Buka.
Tuko on? Wolan, Wolan, Saturday. Ah, Mr. Nyaundi.
Yes, Mr. Jackson.
Welcome back, welcome back.
Thank you so much.
You know when you grow up kuna there is stuff zenye msee anaweza kushow ama zikufanyikie, unapata zinakupea ka trauma pole pole without like you noticing.
Noticing, yeah.
Yeah, and then unaweza pata zinakufuata hadi until ukue mtu mzima. Like before you tell me yako ka story ulikuwa unaniambia backstage, like me, one of the things zenye zilikuwa zinanipea ka, no, si kitambo sana, nikiingia high school, almost 2-3 years sikuwa na my friends.
Why?
Because these guys used to laugh at how I used to pronounce my name. Unajua nilikuwa nimetoka huko shago. Yaani mimi nimeishi shago since day one mpaka niingie form 1. Ndio nilikuja Nairobi kusomea high school. So unaweza elewa. Unachekwa tu na pronounce stuffs na wewe hujui, like you hujui stories za kung'oa ni nini.
Hauelewi.
Sielewi.
Uko zile za labda ni nyamaze.
Acha ni nyamaza. So since kila mtu alikuwa anacheka, so kila mtu alikuwa adui wangu hiyo class. Before I go on with that, hebu niambie hiyo story yako.
No, like When I was growing up, I think I was age of 7 or 8 years, and there's this old mama, naweza mwita hivyo old mama because siwezi msema jina hapa hivi.
Mama fulani.
Unaona? So kuna kitu ili happen. Mimi ni grow up sikuwa mtu wa kuongea sana. Nilikuwa tu, unaona vile firstborn ukiwa na mzazi mkali, like vitu mingi ulikuwa unazuiliwa, unaambiwa wewe unafaa ukae hapa, ukae kwa nyumba, ukae kwa boma, ufungulie kuku zingie kwa nyumba, uhakikishe maybe wanapika maharagwe, uhakikishe zimeiva.
Zimeiva.
Yeah, uhakikishe pia your siblings wamenawa miguu ama wameoga, you see. So I was this
Mother alikuwa anasema nimewekelea maharagwe wache ungue, eh? Alafu anaenda sokoni.
Wache ungue,
Hiyo inamaanisha ukue rada.
You see?
So your siblings.
So That is nilikuwa naeleza, like that is me, I'm a firstborn in my family and hivyo ndivyo nilikuwa, and my mom, that is the best way my mom used to know, like hivyo ndivyo angetulea vizuri, like amekupanga tu siku mzima. So sikuwa napata time ya kwenda kucheza sana, nikuwe social na wengine hapa nje, nicheze, nikuwe tu yani naweza ingia na wengine sana. So unapata mi ni mtu wa familia, yani mi ni mtoto mzazi akitoka, mi ndio niko hapo naangalia kila kitu.
Wewe ndio una take on. So uko mcool tu.
So ilifanya like in most cases nilipata hapa nimenyamaza, tunafanya shughuli zangu hapa, naenda tafuta kuni, vitu, kuteka maji, vitu kama hizo. So this mama, I think alikuwa na joke. Huyu mama ni shosho sahi, alikuwa na joke, alinitusingi jina fulani ile, like aliona mbona umenyamaza hivi kama like kitu tu kidali tu yani, akaniita hiyo jina like Ehe, kiduanze fulani kimetulia tu yani, ni kama hujielewi.
Kitu tu kidali yani. Kidwanze.
And it's true, alinijudge in that manner, but she didn't know that ni nini, mbona mi ukuwa hivyo, because mi ni mtu hii ni grow up, unajua una grow up unakuwa surrounding inakaaje. So vile aliniita, kulikuwa na mayouth pia hapo hivyo, watu wengine walikuwa hapo, and then wakaichukulia wakacheka because sikufeel poa. So they used to mock.
Oh, yani automatically hukufeel As in vile alisema ama vile walicheka?
Yeah, sikuipenda cause matusi.
Unajua it's two things.
Waliche yani like okay, vile alisema ilinisound like mbona hivyo, alafu ikaongezea wakacheka.
Wakacheka. Ah, so ikakuhit.
Kucheka nikakasirika, I think maybe nililia, unaona.
Ah,
So na tunasoma nao shule moja, so tukienda shule, because wale wanakumbuka ile kitu ili happen, nikakasirika, nikakuwa na reaction fulani.
Ni kama So anytime
Walikuwa wanani mock back, like wana joke nayo, lakini mi si furahi.
Ina get into your nerves.
Unaona? So it took long, man, it took long and it used to affect me a lot. I used to feel like my self esteem ilikuwa inarudi chini, like naweza sema ilikuwa inarudi chini sahi nikiview, like from now nikiona like vile ilikuwa imeni affect, vile sikuwa napenda hiyo jina, and ikaendelea kuwa hivyo. So unapata watu wengi, yani watu wengi wameanza, wale group yangu imeanza kujua hivyo, inajua tu yani tu akitaka kuchokoza, akikosa kitu ya kufanya, azasema tu wewe ni akuite ile jina.
Msee Wewe ni dwanze wewe.
No, wewe toze wewe, 'cause anafurahi akiona umekasirika. Watu wengi wanakuanga hivyo, you know.
Akiona umekasirika,
So ili ni affect very much, na sikuwa na courage ya kuambia mzazi kwamba kuna mama ananitusingi, na si eti alisema once.
So she used every time akiniona alikuwa ananiita hivyo. Leo akiniita anacheka, unaona, nafurahi, like ananijokia.
Anacheka,
But sikuipenda na sikuwa na ile courage. Sikujua venye naweza mwambia.
Alafu huwezi counter back.
Yes, siwezi counter back kwa huyu mtu mkubwa.
Huwezi counter back,
Unaona, siwezi muelezea by the way kuna vile hiyo kitu sipendi, kuna vile watu wengine wanachukulia vibaya, wananitusi same. So ilini affect for long. I think ilini affect for nikiwa class 2, I think to class 7. Ilikuja kuisha miaka bana. It took long. Because wale wale tuna grow nao, tumegrow tu nao wakijua hiyo ndio sasa the weak point.
Yeah, the weakness, yeah.
Akisema tu hivi anajua tu nitakasirika, maybe nitalia, maybe nitafeel vibaya. So that thing ilini affect. Just recently ndio nimekuja, nilikuwa tu nimekaa tu hivi ninajiuliza vitu mingi, nikilearn, nikisikiza stories za wasee, alafu nikakumbuka this that thing, nika realize that bitterness in me is there.
Is there.
Najiuliza like mbona akafanya hivyo? Alafu another thing nikakuja nilikuwa kwa podcast ya mse fulani akiongelea how this kind of words zina affect mtu. Ukapata mtu mwambie wewe ni mtukutu, yani wewe ama shule hushiki kitu, wewe unaweza sema aje?
Wewe, yani, wewe ni mjinga, yani, wewe ni danda.
Like wewe ni danda, wewe ni mjinga, wewe unakuanga mjinga tu, unaona? Like ukirudia, ukimwambia the same thing for many times, huyu msee anaweza kufeel, anaweza kuona ama ni kweli, you know?
Anaweza kuanza kuadmit, right?
Anaweza kuadmit. And in the process of kuadmit, he or she will become atakuwa same thing. So that iliniumiza yani in that manner.
Atafeel atafeel.
I felt bad the other day, just like maybe a week ago, I felt the pain and bitterness in me after kusikiza hiyo story ya huyu mtu mwingine. And then I was like, why did she do that? I was in class 4, 5, 6. This is the time I was supposed to play with other kids, but I couldn't go and play with some kids who mock me back sometimes. Even if that day maybe hawangeni mock. Unapata sikuji involve in so many activities, school activities like playing football, going around, running. I used to be that kid, niki lunchtime walk home, kula lunch, Nirudi, unaona, nikae shule.
Nirudi. Like unajigadi yani, hutaki kuambiwa hiyo story.
Yani like, kuna yule rafiki unaweza kuwa na yeye, unaweza pata huyo rafiki pia yeye, na yeye ako na same kind of depression thing ama hiyo kitu ama kuna side yake yeye ametulia.
Yes, self esteem yake, something.
So mna come pamoja, lakini hamwezi ambiana, hamwezi ambiana what is affecting you because you don't know what is affecting him and you don't know whether he's affected, neither does he know that something is affecting you.
Mna click tu umetulia.
You're just cool.
Mnaona mnaona mnafanana yani.
Mnakaa tu yani nyinyi ni wale watulivu, mnakaa tu yani nyinyi mnasikizana because hawezi kuprovoke because he or she maybe anajua kuprovoke msee ama kufanya msee hivi ni vibaya because inamuumiza ndani yake, you see?
Anaifeel,
So hiyo kitu ilini affect for the longest time. Hata kuna nikisema on my education wise, kuna vile ilichangia sana. Like in primary school sikuwa na perform so good, but si ati nilikuwa mjinga. Sikuwa na perform so good because kama hauko active vile mostly, na si ati ni maybe wewe unakuanga hivyo. Kwetu I think wanakuanga makelele sana. Mama anakuanga mtu kelele, babangu ni mtu kelele, so I think mimi ningekuwa mtu kelele.
Hiyo ni
Hata sisi venye ulinijua mimi mtu kelele, mimi ni mtu huongea, no.
So hapo ni kama ulikuwa pushed towards kunyamaza.
Yeah, towards like kunyamaza, like yani like hakuna place ingine naweza pata watu wengine naweza kaa na wao wenye wanielewi to create vibe na tuingiane.
That is not you.
Unapata tuko in the same community, we got the same school that is in the community, so you find those kids wako my neighbors hapa hivi, my cousins. They didn't know what they were doing, but ilini affect so much. When I entered high school, no, it's not high school, it's called secondary school. Okay, secondary school. Tusidanganye, si ndio? Nilitoka primary school nikaingia secondary school. I think the Vinny that I am today, that is the time nilirealize because in this school nilipata now another different people wenye hawanijui hiyo story.
These people don't know this one. Hawajui hiyo. That hawajui hiyo story ya kutusiwa.
Man, I started from form one, like nilianza kuparticipate in activities. I was one of the best actors, I was one of the best dancers in school. Then nikapewa mpaka the best soloist in the district and like I was best in drama, hizo vitu. Nikapata nimeanza kucheza volleyball. Yani like naingiana na watu, unapata tu niko CU nafunguka.
Umefunguka yani.
So kuna vitu unaweza fanyia mtu, kuna kitu unaweza ambia msee, ukarudia kuambia msee like maybe you are stupid, na ujaribu kumrudia tena, it's like you are confirming that yeah, you're stupid, man.
Especially kids.
And then huyu msee anaweza ichukua hivyo. That thing is so strong, it's so powerful, it's so powerful, man.
Imuaffect.
Like, you don't do that, man. Ushaisikia? So unaona mtu akiambia mtu kitu mbaya and ukacheza chini, ina play a bigger role, mostly when you are growing up. Maybe now, maybe unaweza sema no, no, unaweza sema no, no, hiyo haina.
Yeah, umedevelop akili.
Yeah, akili yako
But still iko.
Unaweza avoid, Unaweza cut off anything that ina come from this person or the other person there, because unaweza, you have ways unaweza avoid kabisa. So that's one of the ways, but then there's nothing you can do. It's there, it's there. You know, ni mvua inanyesha, inanyesha kila mahali. Unaona?
But still, I want to tell you, if someone like tell you something, unaweza avoid ama unaweza ibrush off, but I know in one way or the other hiyo kitu inakuanga tu in you tu. Huyu msee ameniambia hii kitu. Unaona? Huwezi, you know our brain, there is no way unaweza delete kitu msee amekushow. You can just hide it ama unaibury tu somewhere, but it is with you. Inaitwaje? Deep in you, it is with you. So msee akija aseme tena, unaweza mshika hata mashati juu already unamwambia, "Ah, uliniambia kitu before, so leo ni kaa nitakugonga," unacheki, juu that means it's already imekuanga tu ndani yako. So kama wanasema you should tell your kids, manze, you are a star, you will make it. If you keep on telling your kids like this, these kids will have good self esteem.
repeatedly,
They will feel like they can conquer this world.
They can conquer Anything.
If you almost tell them like every day, yani, huyu manze, nyinyi ni watu wa power.
It actually worked.
It works.
When I was in secondary school, my Kiswahili teacher, he was such a good guy. I can just give credit to this guy. Maybe someday atakuja kupata hii podcast.
Maybe ataicheki hii podcast.
Ataicheki mahali, but this guy, kuna vile alicontribute.
Shout out.
Shout out to Mr. Orina Vincent. But this guy, I never knew that I can narrate vitu kama shairi vizuri. So I used, nikiwa primary siku participate kufanya vitu kama hizo debates, sikufanya sababu of that self esteem. Low self esteem ilikuwa imenipanda juu sana.
Mbaya.
Unaona? So nikiwa form 2, yeah, na akaona niko so active in drama and stuff like that. So ikifika kwa mashairi, yani kukariri tu shairi, akaniintroduce the club yenye ilikuwa na practice mashairi, alafu mnakuja mna present kwa assembly ama kuna event mnafanya. And then, you know, sikuwa najiamini mimi, like, sikuwa najiamini kwamba mimi naweza, you know. And this guy used to tell me, "Vin, ukiongea tu, yani, ukiongea tu, ukizungumza Kiswahili, kuna vile inakaa so clear, so authentic, yani inatoka so clear." That positive feedback, it changed everything in me. Yani, kwa hiyo activity, kama ni drama ama ni nini nini, nilipata tu niko na moyo wa kufanya.
Una feel like, yeah, I got this.
I got this, man. I got this, man. Yeah. It's like another teacher called someone, I think a teacher, Jerida. She was a chemistry teacher. And in this form 2 tulikuwa tuna maboys. Yani, ni kama mmeunda tu clubs. Kuna club fulani ina dominate sana in mathematics. Kuna yenye mko hii side ingine, mko kwa chemistry mbaya sana. So I was one of the chemistry guys. And this teacher alikuwa anakuja, yani tu akija class, lazima tu amention msee. Lazima tu aseme, "Vin, I like this. Congratulations." Yani anakuambia vitu poa yani. Ili contributed to a level where, yeah, sisi maboys tulikuwa na chemistry, we used to score good. Kiswahili tunaweza anguka, ama English tunaweza anguka, ama tunafanya nini, but chemistry we were leading. So the power of positive words towards someone, man.
Especially repeatedly.
Repeatedly.
Yeah, It is magic.
wow.
It's Then now that you mentioned the stories za mtoi kukuwa na self esteem, I feel like, okay, I don't want to blame our parents, but they had a very, you know, like a distance connection to the kids.
Man, it's magic.
Like, I don't remember any of my parents kuja kuniuliza, like, is anything bothering me lately, you know, which is like in modern life, mi sina mtoi yet, but I think whenever we have kids, you should get, because now kids are exposed to a lot of stuff. Kuna msee maybe hata amemshika inappropriately. You know, it happens. Na mtoi haezi sema because haujaikaa na mtoi wako hivi karibu umwambie like, what is bothering you, like, is everything okay? Nani amekupiss off? Hamjai have a close connection, conversation, because if you don't make this bond, you know, so close, you know what I mean?
Haezi sema.
Then haezi sema If anything goes wrong.
Haezi sema. Because I remember, okay, this is one of the, I think one of the reasons as to why Nilifeel hivyo for a long time.
Because hukuambia pia mzazi.
Singeweza kumwambia mzazi.
Ungemwambia ingekuwa better maybe.
Okay, maybe mamangu ama babangu hawakuwa wale wanaweza if you understand from that perspective.
Ama it's not a big deal.
And then I feel like It's not a big deal. And they were busy doing other things. And this is not one of the things that they knew. It's their responsibility to come and ask, is there anything wrong? Is there someone maybe anafeel sad? Maybe ukianguka mtihani, when you go back home, they like, kila siku si unakulanga tu hapa vizuri. Also they kind of like changia ile ya kuongezea another pain in you, because they remind you that like, ni nini wewe unakuja namba ngapi? Shida yako like si ile anataka kujua shida yako, but it's kinda another mockery again. Unaweza hata pigwa, mbona umeanguka mtihani? But they don't find reasons.
Watu walikuwa wanapigwa bana.
They don't want to find reasons as to why this is happening, because nimekuja kurealize there is no child who is stupid.
Which is, for me, it's wrong actually.
There's no one who is stupid. It's only that where you like, what is surrounding you, what are you, ni nini unasikia watu wanasema sana. Ukienda shule maybe iko so, naweza semaje, like so competitive, yani watu wana compete sana, watu wana compete sana, wanatoka about maybe exams or a book, about books. Maybe you may become better.
Yeah, no, it's true, it's true, it's true, Yeah.
You become you become better, you see. But back then ukiangalia our schools vile zilikuwa, si kaa sahi. Ile time bana, mi unaweza amshwa uambiwe, shule mnafaa kuwa saa ngapi? Saa 1. Unaweza ambiwa saa 11 umalize ile nini mliacha kwa shamba, mwende shule.
Ama majani chai ama kahawa.
Unaona? Ama kahawa, mfanye nini?
Manze, so unaanza kulia already.
Yeah, man.
I remember my sisters walikuwa wanalia wakibeba kahawa kwenda kwa nini. After lunch unaenda sijui unachuna ama unarudi home lunch unapata man paka imelala kwa jiko. Meaning hakuna mtu amewasha hiyo jiko.
Hakuna kitu imewashwa hapo.
Eh?
So like,
So then ukifail hizi vitu zina add up, unacheki. So unapata the system is different.
Mi nilikuwa natoka shule, nakumbuka, okay, another being as firstborn it's quite challenging. Mi naweza sema hivyo. Hata
Au complain.
don't just like si tuna complain, but Yeah,
Pia inakumenta sana. Unakuanga very different kwa hii life.
of course. Yes.
Yes.
Like it was a big challenge because it came a time now I need to accept, like naona life, naanza kufigure life from my parents' perspective. I want to be, yani, like I want to be my parent. Yani, you know, like I just want to be like my parent.
Mpaka unapata uko na stress ya tutakula nini leo usiku na uko shule.
You know, I come Yes. Yeah, exactly. Exactly. You're like, "Mom, mom, time inaenda, ulisema tunapika, unapika maharagwe, zitaiva saa ngapi?" You know, it's not your problem.
Like, what? It's not your problem.
Maybe in her mind, maybe in my mom's mind she has changed, like anaweza enda anunue omena apike tukule.
Already
But because she mentioned in maybe earlier the day, ali mention kwamba tutakula githeri.
Quick fast.
It's 5.
Mazee iko ndani yako.
It's 5, you know? So that is me. I used to come from maybe nikitoka shule tunakuja lunch. Yeah, nakuja lunch kukula, unapata mamangu ako hapo maybe anang'ang'ana, namwambia, "Mom, wacha nikimbie mtoni niletee ng'ombe maji," because I think I become a parent. My mom couldn't tell me what to do anymore because hata yeye aliona like I'm just there. Alikuwa hata ananisifu saa zingine anasema, "Oh, good boy, you see?"
Good boy, yeah.
Good boy.
Good boy.
Nikikuja, nikitoka shule, nikuje tu, yani nakuja tu nikijua maybe mamangu ako busy hajapika lunch. Natoka, naona nikiwa kwa barabara on my way home, naokota kuni, nikifika mtaani pata hajapika, naweza hata washa haraka haraka nichome hata mahindi nirudi shule. So that is kukua nao first.
Kukua fast.
Kukua first.
Nakumbuka ile picha ulinitumia ya ngamia. Ngamia imebeba mizigo mpaka ikapiga magoti.
Imagine.
Alafu last one anapiga selfie.
Anapiga selfie. It's true. Okay. Usi underrate hizo things. Hizi vitu tunaonanga tu.
Inakuletea responsibility pia.
Hizo meme tuna nini tunaangalianga usi hizi nini. Like mi huangalia, mi huambia bro wangu, mi huambia bro wangu.
Ziko na some meaning in it.
Like, bro, you just alimaliza tu form 4. Mimi Vinny mwenye nilipitia hiyo life hard. Nichukue tu do nimembuyia simu, okay?
Smartphone jo.
Naona smartphone, anipigie WhatsApp, you know? Aingie Facebook, apost, akuwe na page Facebook, akuwe na Instagram account, you know?
Ai.
Ako TikTok anatesa kutesa. But now see Vinny at that same age, the same age, maybe Vinny at 17 years old.
Yeah, Vinny at 18.
Where was he?
This guy couldn't have even a smartphone.
This guy I couldn't.
Ilikuwa
Even hata ningekuwa na pesa ya kuafford Smartphone singeiona kama ni priority. Yes. Smartphone. I could think of my mom hana kitu fulani, home hakuna kitu fulani, nafaa nifanye kitu fulani, hata ninunue mabati nijenge.
Nijenge jo.
Unaona? So that is, I think it's a disadvantage to a kid, but an advantage to someone I am today, because I think I grew up and nilimature mapema. I think nilimature mapema. Ukiangalia, nikijiangalia mimi naonanga like nilimature mapema. The things I started doing nikipata my first employment, kale kakazi nilipata kidogo, zile my first things zenye nilifanya zinanionyesha kwamba nilimature tu mapema. No. Yani nasemaje? How can you say, like, nilikuwa na grow nikiwa mkid, nikafanywa ni kurealize something, nikaanza kuwork towards that something instead of nikuwe tu mkid, nicheze, nitoke niingie tao buda niteze na Wengine ni Ijumaa.
Uteze manze. Uende photoshoot.
Niende photoshoot. Hey man.
Ununue Timberland.
Ununue Timberland.
Yani use ukiona tu do unaona familia yani.
You when I was in form 3, Nikiwa form 3, even form 4, my prayer was siku ziende haraka, yeah?
look at at large.
Niende nitafute kazi, nisaidie mother. You see? Nitafute do, yani nisaidie kwetu, you know, because there's that compassion that like, unaangalia tu vile watu wengine wanakaa, maybe you want also, you know, like, usideny, unatamani pia, yani, like, hata kwetu pia kukuwe na kitu poa. And I remember telling my mom that, "Mom, you know what, Mom? One day, you know, hii nyumba tunafagia hapa chini, ile ya kubomwa chini hivi."
Yeah.
I remember telling my mom, "Mom, one day, nataka tu nikuweke tu nini hapa hivi, simiti tu hapa chini, hill tu.
veranda Hivi.
Mom, ukuwe unaosha."
Ukipiga deki.
Imagine, this is me. This is me. Yani, I was in form 3 then. Then my mom used to tell me, like, "You can. Yeah, you can." And it pushed me so hard. Even hata kazi nilikuwa natamani nifanye, nikakwambia hapa saizi utacheka.
Niambie, nichekeshe.
So una feel like, Nilikuwa na feel like, unaona, nikiwa ocha.
Jo.
Ona, nikiwa ocha, nikiwa ushago, nilikuwa na view like, watu wanaenda Nairobi, Watu wako Nairobi wanafanyanga nini?
Pia mimi nakushow kufanya.
Okay, nilikuwa najua akina nani wako Nairobi. I used to know my dad ako Nairobi, na watu wenye nilikuwa najua wako Nairobi walikuwa wanafanya usoja. Si soja, najua ni watchman.
Sio, Si Kenya Navy, jo.
watchman. Si Kenya Navy. This is a watchman. So I used to think like, even I remember asking my dad how much wanalipwa mshahara. Sema, "Hey, tunalipwa sijui 10K." Ai, alafu mi nilikuwa napiga hesabu aje. Mtu anipatie 10,000 Kenyan shilling. Remember, I'm in second school. I'm thinking about maybe 2 years time. Yeah? Nitakuwa nimemaliza high school. Then hata si think naweza pita niende college.
Hata u worry about vile utapita.
Ai, si worry about vile itapita, lakini time itaisha, nijikute in that position to help my mother. No. So, like, nilikuwa na think ni kazi gani, like, hata nipate cleaner, hata nipate tu, yani, kazi ingine yote naweza, hata nifanye mjengo, I'll make sure that I've done something for my mom and my family back home. So, venye nilimaliza tu form 4, before exam itoke, nilikuwa zile harakati za ID itatoka aje?
Already
ID.
Nairobi,
huwezi ingia Nairobi kama huna ID. Unajua tukiwa ushago tunajua hivyo. Huwezi kuwa Nairobi kama huna ID. Sikuwa najua unaweza pata ID Nairobi, na ID zinaundiwa Nairobi. Sawa.
So unataka uende na yako hivi.
Hey, Yeah, nilienda nikiwa, I'm ready to be a watchman.
unataka kwenda kuwa soja.
I'm ready to be a cleaner. I'm ready. Yani, wale watu nilikuwa najua wako Nairobi na wakitoka Nairobi wanakuja Christmas home, wanakuja na vitu poa, wanakuja na, yani, like, wanabuyia watoi wao ama familia zao vitu poa. Walikuwa Nairobi wanafanya hizo ndizo kazi walikuwa wanajua kufanya. And mi nikiwa ushago nikipiga hesabu ya 10,000, man, it's a lot.
Money.
Just imagine 10,000 maybe in the year 2006 or 2007.
Yes.
It's a lot of money.
Alafu considering vile umegrow na.
Aha, so mi nilikuwa napiga hesabu mpaka naona vile naweza jenga na hiyo 10,000. Little did I know that Nairobi,
Hiyo Nairobi inakukaribisha, inakwambia, hey,
inakwambia wewe toa ujinga kwa kichwa, you know.
Toa ufala hapa.
Lakini ilinurture, like hiyo life yenye mi niligrow, hiyo life yenye nilikuwa mzazi kama sijamaliza hata shule. Si eti nilizaa, but ningethink kama mzazi because of shida. Si shida, hazikuwa shida. Si tulikuwa tunateseka, buda. Si eti tulikuwa tunateseka, lakini ukiangalia then Nikiangalia back vitu zilikuwa zina happen, naona like yenyewe, man, we've come from far. No. Then maybe hata tungekuwa tuko na raha, maybe tulikuwa nafurahi sana, maybe nilikuwa nacheka sana, but when I remember that life, hey, yeah, acha nasema Mungu aitwe Mungu.
Acha tu sign out.